Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji popote pale ulipo, mimi naitwa Hamis Tembo kutoka Ibn Batuta Tours Limited, na leo nina habari njema nzuri yenye kupendeza. Najua ni habari ambayo itakuvutia na yenye kukupa matumaini na wewe pindi unapokuwa unaweka nia kwa sababu ya jambo fulani, basi wewe mtegemee tu Mwenyezi Mungu. Basi hilo ndilo ninaloweza kulisema kwa wakati huu. Hapa ni Ibn Batuta katika ofisi zetu zilizoko City Mall, ghorofa ya pili, mlango namba S13, na tuna ugeni mzito, ugeni muhimu, ugeni tunasema ugeni mtamu, mgeni ambao kwa hakika unapendeza. Huyu si mwingine anaitwa RUSMAH NDOSSI. Rusma, kwa hakika ni furaha, tuna furaha kubwa nzuri ya kukukaribisha katika ofisi zetu za Ibn Batuta Tours Limited. Kwanza unajisikiaje kufika hapa kabla ya watu kukujua Rusma huyu ndiyo yule ama ndiyo yule? Sawa, karibu sana.
Asante sana. Nashukuru kwa ukaribisho mzuri, nashukuru pia kwa kunitambulisha na majina yangu ni hayo, naitwa RUSMAH NDOSSI. Mimi nina furaha kuja, ni mara yangu ya kwanza kwanza kuja hapa ofisi ya Ibn Batuta.
Naam.
Ni kampuni ambayo naijua muda mrefu, ikiwa inafanya hizi shughuli za kuwasafirisha watu kwenye ibada za hija na UMRAH, lakini nilikuwa sijawahi kufika katika ofisi za Ibn Batuta. Na kwa hiyo nina furaha sana, nimepata upokezi mzuri. Ya, kwa hiyo nina furaha kwa kweli kuwa hapa.
Asante. Wakati unajitambulisha kule uwanja wa Taifa, sasa labda nilifungue ukasema kwa majina yangu mazuri naitwa bla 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 bla, au sio? Furaha ile ilitokana na nini?
Furaha ile ilitokana na kupata nafasi na kubahatika, na niseme tu ni uchaguzi wa Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Naam.
Unajua ukiwa kuna jambo zuri na kubwa kama hili la kwenda UMRAH, alafu unapata bila kujua, yani mimi nimeenda kwenye mashindano tu kama kwenda kwenye mashindano, na kwa sababu ni mashindano nilisikia ni ya wanawake na mimi ni mwanamke na ni mashindano ya kimataifa yanafanyika katika nchi yangu, na nikasikia kwamba walipendelea privilege kubwa kupewa Tanzania kwa sababu pia tuna rais mwanamke.
Naam. Naam.
Kwa na mimi kama mwanamke, kama mtoto wa kike, nikakusanya na wanawake wenzangu kwa pamoja tukaenda kwa ajili ya kuiadhimisha Quran. Kwa sababu ukiachilia mbali hata kama labda isingekuwa ni mashindano ya wanawake, bado ni ya Quran na mimi ni mpenzi wa Quran.
Naam.
Kwa hiyo nikavutiwa kwenda kwenye mashindano.
Asante. Mpaka hapo sasa, bila shaka mtazamaji utakuwa umefahamu kwamba huyu ndiye RUSMAH NDOSSI ambaye alionekana pale uwanja wa Taifa kwa Mkapa, au sio? Ameshinda nafasi ya kwenda UMRAH na alionekana pale akilia na alikuwa amevalia kepu moja hivi ya chama fulani cha siasa, sawa. Ikatembea sana ile habari, alhamdulillah, mashallah. Na jukumu hili la kumsafirisha liko chini ya Ibn Batuta Tours Limited. Sasa tuambie baada ya kusikia umeshinda au baada ya kuonyeshwa pale uwanja wa Taifa, sawa, hebu tuambie kwenye historia yako, pengine ibada hii ulikuwa pengine iko plani ya miaka fulani umejiandaa ama ulikuwa unaweka kidogo kidogo kutaka kwenda haji ama UMRAH, na unfortunately ikatokea bahati hii siku ile. Kwenye historia yako juu ya ibada hii ulikuwa una hamu nayo kwanza kabla ya hapa ama vipi?
Kwanza kabisa nimekuwa nikiwa na hamu na safari ya kwenda UMRAH, na nilikuwa nimetia nia nikasema hata baada ya watu wameenda hija juzi, mimi akili yangu ilikuwa inaniambia nitaenda UMRAH na nitaenda UMRAH mwaka huu, nitaenda UMRAH kwanza. Na ni jambo ambalo mimi nimeliandika kwenye malengo yangu muda mrefu. Lakini kwa mwaka huu ilikuwa imeconnect zaidi, na ni kitu ambacho kila siku nilikuwa namwambia Mwenyezi Mungu, kila nikiamka swala za usiku namwambia Mwenyezi Mungu, naomba unilete katika nyumba yako na nikuje for UMRAH. Na nilisema nikienda UMRAH nitaomba hija nikiwa UMRAH.
Naam.
Lakini nilikuwa niko much connected, na huu ni mwezi wa 9, na tunakumbuka yale mashindano yalifanyika tarehe 31 mwezi wa 8. Na nilisema mwaka huu nikasema kila mtu nikimwambia, kila mtu nikikutana naye namwambia mimi nitaenda UMRAH, birthday yangu ya mwaka huu itanikuta UMRAH. Na birthday yangu ni mwezi wa 9 tarehe 9.
Kwa hiyo nikawa nimeconnect. Sasa nikaona nimeenda kwenye mashindano ya Quran, sikujua kuna zawadi za aina yoyote. Kama nilivyosema mwanzo, mimi nimeenda kwa sababu ni mashindano. Sababu ya kuwa pale ni Quran na iko nchini kwetu, ni wanawake na kuwaunga mkono viongozi wetu waliotuita kwenye lile jambo.